Serikali kupitia mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania, REGROW, imetoa ufadhili wa masomo kwa vijana zaidi ya 100 watakaosoma kozi mbalimbali za masuala ya uhifadhi ili kuongeza ushiriki wa wananchi katika kulinda hifadhi na kukuza utalii hapa nchini. Ufadhili huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 382 unaenda sambamba na uwezeshwaji kiuchumi wa vikundi 35 katika vijiji 13 vya wilaya ya Kilombero na Kilolo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 300, sambamba na kutoa ajira za muda kwa askari jamii 50 katika hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa. Mkuu wa kitengo cha utalii katika hifadhi ya Udzungwa, Ahmed Nassor, amesema utekelezwaji wa programu hizo unalenga kuongeza ushiriki wa wananchi kwenye uhifadhi hapa nchini.
Tumeupata mradi wa REGROW. Ni mradi ambao ni mzuri sana kwa sababu unaboresha miundombinu na kukuza utalii katika hizi hifadhi zetu za kusini. Huu mradi bana umetufanyia mambo ambayo ni makubwa na tunaweza sasa hivi tukajisifia nayo. Kwa upande wa Udzungwa umeimarisha mahusiano makubwa kati ya hifadhi na jamii inayotuzunguka. Na tumekuwa tunafanya hizi jitihada katika kuimarisha mahusiano kwa sababu tunajua ni kitu muhimu sana katika swala la uhifadhi. Sisi wahifadhi tu hatuwezi kuweza kufanya uhifadhi wa hizi rasilimali zetu za taifa peke yetu. Tunahitaji mchango mkubwa, tunahitaji jitihada za wananchi wanaozunguka hii hifadhi. Kupitia mradi wa REGROW, hawa wananchi wameweza kupata manufaa mbalimbali. Haya manufaa yamesaidia sana kutambua sasa umuhimu wa hizi hifadhi. Wananchi hawa wameweza kupata scholarship, wanafunzi wanapelekwa vyuoni, lakini pia kuna miradi ya kokoba inaendelea kule ambayo imeleta manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi. Kutokana na hayo, tumekuwa na migogoro ya mipaka miaka mingi, lakini kutokana na huu mradi ambao umewafanya wananchi wametambua umuhimu wa hizi hifadhi kuwepo hapa, sasa migogoro hii ya mipaka tunaona inakuwa sio changamoto tena.
Jamii ambayo iko pembeni ya hifadhi hii tunategemea watanufaika kwa kiwango kikubwa. Kwanza, idadi ya watalii watakaoongezeka watakuwa na mahitaji. Kwa mfano, kutakuwa na wawekezaji ambao watakuja kuwekeza hoteli kwa ajili ya kuhudumia hawa watalii ambao tunategemea wataongezeka. Mwananchi aliyoko pembezoni mwa hifadhi ya milima ya Udzungwa atahitajika kupeleka mazao yake kuuza kwenye zile hoteli. Atahitajika pia kufanya kazi za usafi, za wahudumu, receptionist na wengine. Kwa hiyo watapata opportunity za kukua kiuchumi pamoja na hifadhi hii inavyokuwa. Kwa hiyo watakuwa mabalozi wazuri wa kuona kwamba uwepo wa hifadhi hii jirani na wao ni kitu cha kujivunia na cha kunufaika.
Kwa majina matatu naitwa Mwanaamina Saidi Mkalimoto, ni mwanakikundi cha Usia wa Baba. Mwanangu amefadhiliwa kutokana na REGROW. Amemaliza shule mwaka 2020, lakini nilishindwa kumpeleka chuo. Kwa hiyo ufadhili ulivyotokeza mwaka juzi, jina la mwanangu likafanikisha. Nashukuru ameenda kutokana na ada, michango yote. Kwa kweli nilipata changamoto awamu ya kwanza ile kumpeleka. Mpaka baada walipojiandaa wakaanza kunishughulikia ada, michango yote. Kwa hiyo yani nasema sina cha kuwapa REGROW, nasema asanteni sana. Kwa sababu ni changamoto kubwa. Mtoto ulisi wake ni elimu. Na elimu mimi nimemwishia form 4 tu, kuendeleza nimeshindwa. Kwa hiyo amefadhiliwa, anasoma miaka 3. Yuko chuo cha Dar es Salaam. Pia nawashukuru. Na mimi mwenyewe pia nimefanikiwa kutokana na REGROW. Nilikuwa sijajua wapi Serengeti, lakini nimefika kutokana na utalii. Nilikuwa sijui Manyara, sijui Mto wa Mbu, sijui wapi, nilikuwa sijui. Lakini kutokana na ufadhili wa REGROW nimefanikiwa kwenda huko kote. Niliishia tu Morogoro, lakini huko mikoa mingine yote nilikuwa sijawahi fika. Lakini ninashukuru nimefika kutokana na nini? Na REGROW. Nawapenda sana, hasa hususani kutokana na TANAPA mpaka REGROW wenyewe. Na pia mimi mwenyewe nimefanikiwa kutokana, nilikuwa nakopa vikoba 300,000, lakini sasa hivi nakopa hadi 1,200,000.
Na pia nimefanikisha na genge langu kubwa, Genge Duka, kutokana na nini? Na REGROW. Nitatumikia, nitautunza msitu vizuri, nitahakikisha rasilimali zote zikafanya nini, tukaziendeleza hadi vizazi vijavyo vikaona. Kwa ajili ya kushukuru, nasema asante sana. Tunawapenda, tuendelezeni kwa sababu wamama ni wanyonge sana, lakini REGROW wanatuinua.